Mtazamaji wa Dola Online TV, hii ndo hadha wanaoipata wananchi hao kutokana na watu wanakuja kuchimba mchanga katika bonde hili na kusababisha makazi yao na viwanja vyao kuharibika. Na hapa wameeleza mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali ambazo zinazowakuta baada ya watu kuja kuchimba mchanga katika bonde hili.
Kwa maana wachimba mchanga wamekuwa ni kero zaidi ya eneo hili, na hata unapoona umati wote wa watu huu leo ilikuwa ni vita, na laiti wasingekimbia hapa watu wangeokota maiti. Maiti zingeokotwa hapa kwa sababu ya wachimba mchanga walikuja na machepe yao, na sisi tulienda kuchukua machepe, mapanga, mashoka tulikuja nao kwa kimbia. Wakakimbia. Ila tulikaa, walikuwa wanakuja kutuvizia. Tumeondoka, tumekaa mpaka saa 6 hapa mchana. Wamekaa saa 6 tulivyoondoka kidogo waleta gari nyingine moja. Tumekuja mbio tena, tumekuta wameshaondoka. Ila sisi tunatoa taarifa kwa serikali wajiandae kwa lolote, kwa maana sisi hapa tulishachoka na tukio hili. Wajiandae kwa lolote, kwa maana lazima tufanye tukio lolote la ajabu. Wajiandae kupokea maiti kwetu raia au kwa wachimba mchanga.
Watu yanaanguka kwa sababu ya mmomonyoko wa ardhi unaosababishwa na vijana hawa wajasiriamali, kwa maana ya wachimba mchanga kwenye hili eneo. Ile sehemu ambayo wameambiwa wasafishe, wao ndio wamefanya kuwa barabara ya kwenda kumong'onyoa ardhi sehemu nyingine. Kama unavyoona katikati ya mto ndio imekuwa barabara, pembeni ndio wanazidi kuchota ambako wanazidi kuharibu maeneo ya watu. Na ndio maana leo wakazi unaona wamekusanyika hawa. Hawa ni waathirika na wahanga. Na mimi ni mhanga pia kwenye eneo langu. Ardhi inaharibika, viwanja vinaharibika, yanakuwa mabonde, sio viwanja tena. Tunaenda wapi? Tuna watoto sisi. Mimi kesho yangu siijui. Hawa wananchi tunaona hawakupenda kuacha shughuli zao waje wasimamie huku eti watu wanaochimba mchanga. Tunajua kwamba hawa vijana na wao wanajishughulisha shughuli zao za ujasiriamali ili wajiingizie kipato, lakini wanaharibu mazingira. Tunaomba serikali kupitia halmashauri waje huku, hayo maelekezo waliotoa kama ni kweli wametoa wao, maana hao wanadai wana vibali. Kama wana vibali basi halmashauri waje, wajumbe wa mashina wapo, viongozi wa kichama wa kidini wapo, waje sasa wazungumze na wananchi kwamba tumetoa kibali hiki kwa sababu ya 1 2 3, na wasimamie hiyo miongozo ambao wao wamefanyaje, wameileta kupitia wajasiriamali wadogo wadogo. Hii ni kero, watu watauana huku mtoni, watu watauana.
Imekuwa ni kero kubwa kwa sababu tumejaribu kuenda sehemu mbalimbali ili hawa wastopishwe, kwa sababu kwanza ilikuwa wapewe taratibu nzuri, lakini taratibu zimeshindikana. Wanachimba, wanatanua vibaya kule, wanakaribia karibu na maeneo, na mvua zenyewe ndio hivyo, kila zikija zinakula. Kwa hiyo kila tulivyojaribu ufumbuzi wa aina nzuri umeshindikana. Kwa sasa hivi hatuwahitaji. Yaani kama kuna sehemu nyingine ambazo sio hatarishi, wanaweza hata kama wana vibali vyao waende huko wakachimbia huko, sio ukanda huu. Huu ukanda ushakaa vibaya.
Jitihada ambayo inayochukuliwa katika mazingira yetu, kwanza eneo letu kuna kamati ya mazingira ambayo inasababisha tusimamie kwenye mto, mazingira ya nyumbani, lakini nguvu yetu ni ndogo. Nguvu ni ndogo, hatuna sauti, hatuna nguvu kulingana na nini ya watu ambao wanajishughulisha na huu uchimbaji wa mchanga. Madhara yake ndo kama hivyo nilivyosema, maji wananchi wanakosa, kama wanavyoona visima hivyo hapo vinafikiriwa, madaraja yalikatika katika kipindi cha mvua, daraja la linalotokea Madala kwenda Msumi limekatika, daraja linalotokea Madala kuelekea Mbopo limekatika kupitia hali ya hewa, tabia ya nchi. Lakini pia bado ndo kama hivyo wananchi wanatumia kuchimba mchanga, unafikiri mwisho wake itakuwaje? Kwa hiyo nguvu kubwa tunaielekeza, lakini kwa sababu sisi ni watu wadogo hatuwezi kufanya lolote kuhusiana na kuweza kuutunza mto huu. Labda serikali ya Mama Samia, serikali sikivu inaweza ikatusaidia kuwa tunafanyaje, wanatusaidiaje wananchi wa hapa kulingana na mazingira haya, kwa sababu mto huu umebeba watu mbalimbali wenye maisha mazuri kidogo, wenye maisha hali ya juu na wenye maisha hali ya chini. Wenye maisha hali ya chini wanapokosa kiwanja tena kwa kwenda hakuna. Matokeo yake unaweza kaambia labda nyinyi muhame hapa muende sehemu nyingine, wataenda wapi?